Shukuru kwa matendo yako Baba e. Ni jambo zuri kukushukuru kwa matendo yako Baba e. Asante, jambo zuri e. Kwa matendo yako, kwa uzuri wako, we Mungu Baba e.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wetu wa Maachilio Online TV. Kwa kweli leo ni shangwe, furaha na nderemo, kwa sababu leo ilikuwa ni finali katika yale maombi ya safari za kitume katika mkoa wa Kilimanjaro, katika wilaya ya Moshi ambapo tulikuwa tunaupandia mlima Sango. Na leo nimekuletea vitu mbalimbali, nimekuletea mtumishi wa Mungu ambaye aliwapokea mitume na kuwakarimu. Kwa majina yangu naitwa Ria Joseph, nyuma ya kamera Shenya Kimario pamoja na Othniel Karinga pamoja na Esther wa Nathan. Karibu mtumishi wa Mungu, utuambie jina lako ni nani? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, mimi naitwa Charles Leonard Shengoma, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, lakini naishi katika mkoa wa Kilimanjaro. Nimefurahi kuwapokea wageni ambao wametoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kwenye.
Mtumishi wa Mungu, samahani sana unaongea, angalia kamera ili watazamaji wetu wakuone vizuri.
Asante ndugu mtangazaji.
Yeah.
Nimefurahi kwa ujio wa wageni ambao wametufikia katika mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa ajili ya maombi ya mlimani Mlima Sango. Ni furaha kubwa sana kwa kuchagua mkoa wa Kilimanjaro kuwa ni mkoa wa kimbilio kwa ajili ya maombi.
Yes.
Kwa watu wengi wamekuwa wakija katika mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa ajili ya kwenda mlimani Mlima wa Sango kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa sana kuona kwamba mkoa wetu ni mkoa ambao ni umechaguliwa kuwa kama kimbilio la maombi.
Amen.
Amen.
Amina. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukatuambia ni nini kiliwa motivate kupokuwa mnapokea watumishi wa Mungu? Kwa sababu mwaka jana tena na mimi nilikuwa ni miongoni, tulikuja mkatupokea, mwaka huu tena mkatupokea. Ni nini kinawasukuma kuwa mnapokea watumishi wa Mungu wanapokuja kwenye maombi?
Nashukuru ndugu mtangazaji, na nafikiri ni kibali tumekipata kutoka kwa Mungu, kwa sababu mkoa wa Kilimanjaro ni mkuu, ni mpana sana na una watu wengi wenye uwezo mkubwa sana kuliko hata sisi, lakini naona tumepata kibali cha kuwa tunapokea wageni wanaokuja kwenye mlima wa maombi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kibali hicho ambacho kimekuwa kikifikia kwetu. Amen.
Mtumishi wa Mungu anaona ni kibali. Yaani achukuli kawaida hii nafasi watumishi wa Mungu kufika katika mahali hapa ambapo wametupokea, ambapo wao ni wenyeji wetu. Mtumishi wa Mungu, kwa ujio wa mitume kukanyaga mahali hapa katika mji hapa, au kukanyaga katika mlima pale, kukanyaga katika mkoa wa Kilimanjaro, katika wilaya ya Moshi, mnatazamia nini?
Ndugu mtangazaji, ninafikiri kwamba watu wa maombi wanapokanyaga kwenye mji wako, yale ambayo yanakuwa yanafunguliwa hayatafunguliwa kwao peke yao, na sisi ambao tumekuwa tukiwapokea, nasi pia tutafunguliwa kwa mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yametufunga, na tutazidi kupokea zaidi kama wao walivyopanda mlima wakapokea, na sisi tutapokea kama wao walivyopokea.
Amen.
Amen.
Amina. Mtumishi wa Mungu amejua neema na baraka ambayo iliyopo katika kupokea wageni. Kupokea wageni hawajaanza mtumishi wa Mungu. Hata Ibrahimu alipokea wageni akiwa chini ya mwaloni, aliona watu watatu wanakuja, na katikati ya watu watatu kulikuwako na Mungu katikati yake, ambapo Ibrahimu akapokea ishara. Maana yake ndio maana mtumishi wa Mungu anaona ni kibali kupokea watumishi wa Mungu. Unawaambia nini watu ambao wana neema au wana uwezo wa kuwakarimu watu wa Mungu ambao wanakuwa wanatembelea katika maeneo yao na wanajua? Unawaambia nini watu hao kwa ajili ya kuwakarimu watumishi wa Mungu?
Ndugu mtangazaji, ninawasihi watu, mtu mgeni anapokuja kwako usimdharau wala usimuone tu kama ni mtu tu akupita, jaribu kumkarimu na kumpokea, kwa sababu katika kupokea wageni wengine walipokea malaika.
Yes.
Huwezi kujua huyo mtu amekuja katika umbile la binadamu, lakini kumbe ni malaika amekuja katika malango ya nyumba yako. Wewe ukamdharau, ukampuuza, ukawa umepuuza muujiza wako.
Amen.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wetu, umemsikia mtumishi wa Mungu Charles ambaye ni mwenyeji wetu aliyetupokea mahali hapa. Ameongea vingi sana kuhusu habari ya ukarimu. Waage watumishi wa Mungu au waambie neno lolote ambalo uko nalo kwa ajili ya kufunga mahojiano haya mimi na wewe. Karibu mtumishi wa Mungu.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kwa kweli naomba baraka iambatane nanyi mnapokuwa mmeondoka mahali hapa.
Amen.
Mungu awatangulie, akawaondolee kila aina ya ubaya na mabaya, awape uweza wa kuja tena kwa wakati mwingine katika mkoa wa Kilimanjaro ili tuzidi kubarikiwa pamoja.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Bwana akubariki sana na kutakia siku njema.
Amen.
Amina.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wetu, tulikuwa na mwenyeji wetu ambaye ametupokea mahali hapa, ametukarimu sana. Na yeye mwenyewe anasema kwamba katika kupokea wageni unaweza ukapokea malaika. Na kweli amefanyika baraka kwetu. Tumeishi mahali hapa kukiwa na moyo wa upendo, na sio tu hii. Kama ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu, vipindi vya mwaka jana muda kama huu vinaonekana na penye ni watu ambao walitupokea. Bwana akubariki sana, endelea kuifuatilia Maachilio Online TV. Na wakati huu ni wakati wa kula, kama unavyoona watu wamekaa, watu wanakula chakula kwa ajili ya maandalizi ya kurejea katika mkoa wa Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji wetu wa Maachilio Online TV, kwa muda huu tumekutafutia Kilanja. Naamini siku ya kwanza ulimuona Kilanja ndio kiongozi wa msafara. Yaani maana yake after prophet anafuata nani? Anafuata Kilanja. Na yuko mahali hapa, kuna mambo anatamani atujuze kwa sababu siku ya kwanza alielezea safari hii ya maombi. Na leo ni hitimisho siku ya 7 katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Kilanja atajitambulisha kwa jina lake. Mimi namuita Kilanja kwa sababu ni bosi wangu. Ataelezea zaidi kuhusu kuhitimisha kwa hii ibada yetu ya maombi katika mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Moshi. Karibu mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asifiwe zaidi, amen.
Amen. Mtazamaji atamani asikie majina yako.
Kwa majina naitwa Maria Beatus Legazio.
Yes.
Naitwa Kilanja nikiwa kama msaidizi wa msafara mingi ya mitume ambao mara nyingi tunaambatana na baba yangu Nabii Uswege Mwegaga. Kwa neema nimeambatana naye tena. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana, na vile vile ninamshukuru Mungu kwa namna ya ajabu ambavyo tumeweza kuanza naye. Tumefika mji wa Maria hapa, ilikuwa ni siku ya Jumatatu jioni. Then tukaanza kupanda siku ya Jumanne mlimani. Lakini jana tunamtukuza Mungu tumeweza kumaliza kupanda mlimani. Na ashukuriwe Mungu anayejibu kupitia mtumishi wetu ambaye ni baba yetu Nabii Uswege Mwegaga. Kwa hiyo Mungu ametujibu na tumeshaanza kuona shuhuda ambavyo Mungu anafanya utukufu wake.
Amen.
Kikubwa zaidi katika yote tumejifunza vitu vingi sana tukiwa mlimani. Nguvu ya uweza ambayo inakuwa iko ndani ya mtu, uwarisi wa mtu ambao anatakiwa awe nao, kwamba akijua yeye ana baba.
Yes.
Usiishi katika namna ya kawaida ukasema huyu ni baba wa kambo, la hasha. Lakini akiwa ni baba yako wa mbinguni, ni baba yako na maana mzazi kabisa, kwamba unayo haja ya kumuita kila wakati na anajibu, kwa sababu yeye ndiye baba yetu. Kwa hiyo usiishi na baba yetu wa mbinguni kama vile baba wa kambo, hapana. Ishi kama vile baba halisi, unavyozungumza naye, kumuomba chochote kile. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, kazi yetu ni kunyenyekea na kuwa na utii tu ili Mungu aweze kutujibu. Lakini vile vile tunazidi kuendelea kumjua Mungu katika namna ya kufundishwa kuishi naye katika hali ya ukaribu, kupendana, kuwa na utii na unyenyekevu, namna ya kumsogelea, amen, na nguvu ambayo tuko nayo ndani yetu, kwamba usiishi katika namna ya kawaida. Lakini kikubwa tumejifunza kwamba mtu yoyote ambaye ndani yake kuna maombi anayo nguvu kubwa, hakuna ambacho kinaweza kufanyaje kumshinda. Kwa hiyo chochote kile anachokifanya ndani yake lazima kiwe na ushindi. Kwa hiyo lakini vile vile tumeweza kujua namna ambavyo tumeweza kujua sala, dua na maombi na inakuwaje katika vyote. Kwa hiyo na hata muda wa kuomba, kwa mfano sala unaomba muda gani? Sala unaomba mchana kuanzia saa 6 na kuendelea. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu, lakini tunaweza kuyajua kupitia baba yetu Nabii Uswege Mwegaga. Lakini vile vile ashukuriwe Mungu alitupa neema ya kututoa kwenye vifungo vigumu vilivyokaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo maombi hayo ni maombi ambayo yalinifurahisha sana, kwa maana nilizidi kuona utukufu wa Mungu na alinijibu papo kwa papo, kwa niliona ushindi hapo hapo. Sikuwa naona katika hali ya kawaida, maana niliona ndivyo Mungu amefanya.
Kwa maana nikijua Baba anatusikia kwa wakati huo. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa maana wote walikuwa wazima wa afya. Amen. Kwa hiyo wote tumeshuka tukiwa wazima wa afya na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini vile vile kikubwa tunamshukuru baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga, alitupa neema na kibali cha kuongozana naye. Kwa maana unajua ukiongozana na Masihi, umeongozana na Mungu aliyekuwa ndani yake. Yes, Bwana kabisa. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kuongozana na baba yetu na kibali kile alichokuwa ametupa. Kwa hiyo hatuoni kawaida kuongozana naye. Lakini vile vile tunamshukuru Mungu kupokelewa na mwenyeji wetu wa mahali hapa, ambaye yeye ni mtumishi wa Mungu anaitwa Maria, akiambatana na ndugu yake ambaye anaitwa Charles. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana. Amen. Wametupokea mahali hapa, tumelala, tumeomba nao, wametufanya kama ndugu, tumeuona ushindi, ni watu ambao wakarimu sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na tunawapenda mno mno mno, kwa maana sio mara ya kwanza kutukaribisha Moshi. Ni mara nyingi wanatukaribisha sana. Kwa hiyo ni watu ambao wana asili sana ya kumpenda Mungu na wenyewe wanatupenda sana. Lakini vile vile tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo mahali hapa. Na ashukuriwe Mungu siku ya leo tumeweza kumaliza. Na ashukuriwe Mungu tumeshamaliza na ibada yetu ya mchana kwa muda huu. Sasa hivi tuko katika ya kupata chakula chetu cha mchana mahali hapa. Kwa hiyo hatuoni kawaida. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu katika namna ya ushindi. Tumeweza kula na chakula pamoja na Bwana. Kwa hiyo ni kwa neema na kwa upendeleo sana sana sana. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu sana kwa hiyo. Amen. Kwa kikubwa zaidi kwa wale ambao wataangalia, na tunawaombea waangalie, kwa sababu hakuna kipindi ambacho kusema kwamba kimefanyika leo, nguvu ya Mungu iko ndani ya hicho kipindi. Kwa watakapoangalia watakutana na muujiza wa papo kwa papo. Mungu hatanyamaza, lazima atawatendea katika namna ya tofauti sana. Atawashindia. Na kwa wale ambao wanaangalia katika maachilio siku ya kwanza, sisi tunapatikana Kitunda Nyantila. Amen. Kwa hiyo anayetokea sehemu mbalimbali akifika pale, akishuka tu stendi ya dhamani, akiuliza tu kanisa la kutafuta na kuokoa kilichopotea, watampeleka mahali pale. Amen. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Mungu ni mwaminifu na tunawapenda sana sana sana. Amen.
Mungu akubariki Kilanja na kutakia majukumu mema.
Amen, amen. Namshukuru sana Mungu. Amen.
Amen. Amina. Mpenzi mtazamaji wetu, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Maria wa Pasco Kilanja. Alikuwa anatoa brief kuhusu safari yetu ya kitume, kwa sababu ni Bwana amemwamini kumweka katika nafasi ya kuwa kiongozi wa mitume ambao anaambatana na baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga. Na kukumbusha tu uendelee kupitia vipindi. Vile vipindi vina majibu yako. Yamkini una maswali mengi sana ulikuwa unajiuliza. Yamkini kuna namna ulikuwa unajua unalijua fundisho au unalijua neno. Ukipitia vipindi utainuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana akubariki sana na kutakia jioni njema. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Lea Joseph pamoja na Shenya Kimario, Othniel Karinga na Esther Wanasani. Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.
Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku kupitia Maachilio TV, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Asante kwa kuitazama Maachilio TV na Mungu akubariki.